Is none other than Viatu Rangi, the artist, and his song My Oh My. So, Viatu Rangi, you've grown up in Babadogo. Tell me a little bit about your history and where you're coming from.
Okay. Babadogo ni mtaa iko Nairobi, kwa hiyo area ya Allsopps Kasarani, and pale manze ni kustruggle. Ni ile place yenye lazima we mwenyewe ujitolee kufanya ndio uweze kufit kwa community. Like sahii ndio tunajaribu ma progress zikam. So mi niliona kulingana na ile life niliishi, niliona talent yangu ndio inaweza nisaidia.
Okay.
By then tulikuwa na group mob, ile pia pressure ya ufanye hii fanya hii, ndo unapatanga maboi wengine wana perish tu hivyo, unapata mtu alienda akapiga deal fulani na hivyo ndio alishikwa. So ilikuja ikakuwa ngumu sana. To a time mi nikaamua wacha kwanza nianze mziki. Na juu ya mziki kuna day tuko na kiwanja kubwa hapo inajiita Maisa hapo Babadogo. Pale pia kuna ma events ziukam, wanasiasa wanakam. Day moja kuna wanasiasa walikuwa wamekuja, wakauliza tu kama kuna msanii anaweza panda stage. Venye tu mi nilipanda, nikapata pia na msee mmoja well-wisher, naweza mtaja, anajiita Shadrack Juma, ametusaidia pale mtaa ya Babadogo. Yeye husaidia vijana sana sana. Amefungua studio inajiita SJF pale pia iko Babadogo. And then aliamua kunieka mimi manager hiyo studio. Na kuanzia pale juu mimi najua wale maboys wao kwa na talent, and juu wako anapata hiyo chance, unapata mtu anaingia kutumia mihadarati, unapata mtu labda wapige mtu ngeta pale mtaa ndio pia aweze.
So kuna ma challenges mingi sana mtu aki grow up ghetto.
Yeah. Kuna yeah.
Nini ambaye ilifanya uone wewe unaweza kuwa different, maybe unaweza leta difference kwa hiyo ghetto, kwa sababu kuna watu wengi vile umemention, wanaingia kwa mihadarati, wanaingia kwa ukora, vitu mob, kwa sababu wanajaribu tu kusurvive na kuhustle.
Yeah. Mihadarati. Yeah.
Lakini wewe nini likutenga ukasema mimi vile nitadu, wacha tu nifanye kitu at least inaweza lete kitu na pia I influence the community?
Yeah. So mi kitu ilifanya nifanye hivyo ni kwanza, unajua mtu mwenyewe, you have to identify yourself first. Na ujue ni nini unataka kwa life.
Ujitambue, ujijue.
Yeah. Ujue ni nini unataka kwa life. Hiyo ndio kitu ya kwanza mi nilifanyanga kwa life yangu. Nilisema sitataka kuwa kama huyu juu yeye amefanya hii ama juu yeye amefanya hii aonekane yeye ndio hero ama nini. So niliji-identify kwanza. Then nikaona apart from kwenda shule nini nini education, niko na talent. Talent yangu ya muziki ndio ikafanya pia niweze kustand out. Nisikuwe kama wale wase wengine. Then nikaona hii muziki si pia naweza itumia kueducate wase wengine. So tukaanza kutoanga wimbo za messages. Sometimes tunatafuta wase tu group yenye unaona wase wako wengi, tunaenda pale na vijana, then tunaanza kuwafundisha kwanza madhara kama umetumia hii kitu hivi, kama unapita hii njia inafaa uache, hebu jaribu jaribu hii side ingine. Then pole pole tukaanza pia kurecruit watu wengine. Unaona?
Na umeona impact ama umeona difference na hizo nyimbo zako, kwa sababu unajua kuna ile feeling huu msee ni boy tunajua tume grow up na yeye, kwa hivyo hata hakuna kitu unaweza tuambia.
Yeah. Yeah.
Ukitoa message maybe wanaweza ipuuza kwa sababu wanafikiria huu ni msee tu tumeona akigrow hapa,
Yeah. So hiyo mtaa yetu mi shukuru sana juu kuna support ya watu. Wao husema, "Hey, huyu ni msanii wetu." So to an extent hata ukiitwa show mahali watakufuata.
Wanakam kama fans.
Watakuja kama mafans. Na kuna wase kadhaa pia tumetoka nao mtaa kama Timmy Tdat ni wa area yetu, and kitu imemsaidia pia ni ile support ya watu. Hawakuachi. They will just follow you as long as you are doing right thing, watakuwa na wewe.
Okay.
Yeah.
Tuangalie kama songs zile umeandika, kama hii tumesikiza hapa My Oh My.
Yeah.
What's the message in My Oh My?
Okay, My Oh My pia ni ile time manze kuna warembo wengine hawakuaminiangi. Wanakupatia pressure. So wewe unampatanga day one unafikiria ni mtu right atakuwa na wewe. Ni real story anyway. Ni, ni, ni kitu real.
Au ni kitu umepitia? Ah, okay, ni kitu real.
Ni kitu real. Kuna time nilikuwa na nimeamua manze mi kukaa solo imekuwa ngumu. Hebu nione kama naweza pata wife hivi. So kitu ya kwanza ule madama alinishow ni wewe tafuta 100K.
100K za nini?
Ukamnayo ukuje home kwanza uone wazazi nini nini.
Hey, mazee, ehe.
Ikafika Sadiki Viatu Rangi, hii life hatuwezi ishi, hii nyumba hatuwezi nini nini.
Lazima tu upgrade.
Manze. Ikakuwa ni pressure, pressure, pressure. So ile pressure ilifika time tu bro ndiye aliniambia, ni aje. Wewe naonanga siku hizi wewe si kama venye ulikuanga, hebu fanya hivi. Jaribu ku avoid hiyo kitu ya kupatia pressure.
Kidogo kidogo nikaanza kuavoid yule madam, na nilitaka hiyo story siende hivyo, nikaiweka kwa wimbo.
Ah, okay. Na sasa message ya hiyo wimbo unaambia maboys aje?
Yeah. Hii message naambia maboys hivi, kitu yoyote inakupatia pressure, acha hata kama si mambo na mapenzi nini nini, ukiona tu yenyewe inakupatia pressure upati peace, try the alternative.
Achana nayo. Achana nayo.
Achana nayo kabisa.
Okay. Ah, sawa sawa.
Juu pressure ndio unapata msee alifanyanga kitu yenye haingefaa kufanya, unapata ndio anaingia hasa kwa madawa, mtu anafanya kitu ndio aridhishe mtu mwingine. So si poa, you have just to change. Wewe na ile life yako venye iko, just take it venye iko, pole pole kila kitu change.
Mosmos.
Yeah.
Okay. Sasa kama Viatu Rangi, wewe unajionaje in the next future? What's your plan in terms kuwa msanii? Umepangaje?
Okay, mimi natakanga kila siku, yani the next day nikuwe nimemake a different, na tuseme hata kama after 2 years nataka wenyewe nikuwe nimeelimisha wasee wengi na nimeka kama ni project zangu kama staff, juu mi utakanga pale mtaa saa zingine tuweke event, unapata ulikosa hii kitu fulani, then tuanze pia kuelimisha wasee hao maboy, talent yao inaweza fikisha mbali sana. So mi plan, niko na group anyway inajita Voice Our Street. Hii group tu nimecreate ndio tuweze kushikana mkono tusaidie wale wenye juu mi sahii naweza pata platform, naweza pata at least nashukuru God, naweza pata do yangu niweke video, nifanye ngoma poa, then kuna mtu haezi, kuna mtu pia haezi haezi.
Kuna mtu hawezi pata hiyo platform.
Kwanza manze tangu ingie studio ni struggle, hadi ushoot video ni struggle sana. So ile group yetu hiyo shikilia maboy, tunaona huyu ana talent, hebu tujaribu penye tunaweza tuweze kumpush. Then Voice Our Street pia tunaongelea zile vitu zinafanyika kwa mtaa, si talent peke yake, venye tunaweza upgrade, yeah, hivyo.
Okay. Saa kuna vile wase uangalia wase wa mtaa, kuna hawaelewi. What message would you have to people? Kuna wase huko mazee wana struggle, lakini struggle yao ni real. Wanataka maisha tu kama kila mtu mwingine, lakini mazee kuna vile situation haijajipresent vile wangependa. What message would you have to people as they look at mse yuko ghetto na maybe kuna hiyo misunderstanding?
Mi kitu naweza ambia huyu msee kwanza ni as long as una keep on kuenda au yuko, yani don't nini, usikuwe stagnant, usi give up ati mi life yangu imefika hapa. Kitu unadu kani kitu poa na ni halali, haiumizi mtu mwingine, we ifanye, ifanye kabisa and push it hard, unaona.
Endelea kudu.
Then mi husema don't work hard, pia work smart. Angalia nikifanya hii kitu the next day itakuwaje, unaona. So usionange ile kitu kidogo. Unajua kitu maboi wengi hukosea ni wanatafuta kazi ya wacha niingie nitafute kazi ya serikali niandikwe mahali nini. They fail to understand that they can be their own boss. Ile kitu kidogo tu, mi hufurahingi kuona vijana mtaa kufanya begi like ile wanaokota hizo matako nini. Unajua at the end of the day umepiga hustle yako, utakuwa umepata kitu, hauendi haulali njaa.
Umepata kitu. Na sasa message yako ili unaweza patia wase wa ghetto, kuna wale wengine pia wanaweza sema, cause now you change the script. Kuna wale usema mi mazee, kuna vile life haijakuwa poa kwangu, kwa hivyo mi nikipata msee pale akipita nikipiga ngeta sio makosa yangu, ni vile life tu imejileta.
Si makosa.
Lakini wewe ume grow up in the same environment, lakini umedecide haupigi msee ngeta, utatumia talent.
Yeah, true. Yeah. Pige mtu ngeta. Yeah.
Message yako kwa huyo msee unamwambiaje?
Kitu naambia wewe msee, it's high time ubadilike. Kupiga msee ngeta si solution. Unaona?
Haisaidii.
Haisaidii. Hiyo, yani hiyo ni life yako iko at risk. Juu ukipatikana uta go free. We piga hustle yako. Alafu you just have to avoid bad company. Hiyo pia uko na pia pressure mob. Manze, piga hustle clean and life itaendelea.
Life itaendelea.
Yeah.
Haya, tuangalie sasa upande wa usanii, na kuna zile hustle na struggle ambazo we umepitia.
Yeah.
Umesema kibahati ulipata platform, ukapata mse amekuweka studio, so out of that you managed to kujenga talent yako.
Yeah. True.
Unaona gava inaweza saidiaje? Kwa sababu kuna wasee wengi sana huko mtaani wako na talent, lakini ile kitu wamekosa tu ni hiyo platform tu ya kuanza, place tu ya kujiseti, mtu sasa aendelee.
Mi kitu kwanza naomba gava kwanza iangalie maslahi ya wasanii venye wanalipwa. Juu at the end of the day huwezi eka mtu asimamie wasanii na yeye hajai kuwa msanii. Like ajui kitu yoyote about music, about art in general.
Hiyo ndio kitu ya kwanza, waangalie wale ma leaders wa entertainment ni wakina nani, wabadilishwe.
Wale wako pale juu.
Juu unapata msanii amepiga struggle, ngoma yake kushoot video ni expensive.
Na nani kazi.
At the end of the day unaongoja pay poa ikam yenye inaweza yenyewe kurudisha ile dolitumia, unatumiwa dhao mbili. Unaona hiyo bado inakuja inakuwa ni pressure. Then kuna time nilikuwa natakanga kuweka event bado kwenda kwa hizi maofisi zao kubwa za gava, manzi unazungushwa. Unazungushwa, maybe waliona hawa wametoka hii place, so they tend to give tenders kwa wenye bado wanado. Unaona kitu, waangalie talent.
Waangalie hapo.
Waangalie talent na wasiangalie ati huu jamaa ametoka wapi. Kuna mtu tu utakanga tu hiyo chance moja.
All right, tukimalizia, your message just to artists out there. Kuna wale wamekuwa na feeling Kenya ni kama haina sound yake. Unajua ni kama ma-artist huenda wanachukua bongo, wanakopi, wengine wanachukua Lingala wanajaribu kufanya, wengine wanachukua western music. Message yako kwa wasanii wa Kenya unaweza waambiaje?
Mi msanii kitu naweza mwambia, ukuwe wewe. Ukishakuwa wewe, yani usiige mtu yoyote.
Kwe real.
Mi sahii nafurahi juu kitu hii mi husemaga, kuna time wasanii upcoming hawakuwa na hawasikiki. Ukienda kwa ule msanii ameenda mainstream atakuzungusha. Sahii imekuwa vice versa. Wale wenye walikuwanga mainstream ndio sahii wanatafuta ma upcoming. Unajua ni jia nini? Gengeton. Gengeton sahii imetokea ni hiyo ni tuseme ni Kenyan stuff. Sahii imekuwa invented Kenya. Hakuna mtu mwingine anaweza fanya kama sisi. So inafika ile time wale walikuwa upstream, juu hawezi cope up na hii kitu, sahii wamerudi kwa upcoming collabo.
Kama sisi. Inabidi saa warudi.
Then acheni tuendelee na hiyo stuff yetu. Tucheze ngoma ya Kenya kani ma DJs, ma presenter nini, ikuwe tu Kenya. Hiyo hutupatia motisha. Yeah.
All right, thank you Viatu Rangi. It's been a pleasure having you in studio na kusikia pia story yako inspiring. Nataka tumalize na wimbo yako Kenya, na tukimalize na hiyo wimbo Kenya, message ni nini na ni nini ambaye ukiandika hiyo wimbo ulikuwa unataka watu wajue?
Yeah, okay, hii ngoma tulifanya ile time Kenya ili turn 50 and tulikuwa tu tunataka ku appreciate nchi yetu. Tutaka pia kuambia wale watu wa nje wanafaa kutembelea Kenya. Juu kuna time walikuwa wanafikiri wengine walikuwa wanataza wasikuje Kenya, sijui si safe, sijui Al-Shabaab nini nini. Hapana. Kenya ni nchi poa na ni peaceful na hakuna waende, watembee, waende Masai Mara waone kila.
Watembee.
Tulikuwa tu tunatoa ile urembo wa Kenya tukaita Kenya ndio mama yetu sasa. Yeah.
Sawa sawa. So thank you very much Viatu Rangi there. And the song that is going to play up now is Kenya by Viatu Rangi. Thank you very much.